Baada ya mchezo wa jana wa ligi, leo ni siku ya Jumapili. Kawaida baada ya mechi ya ligi, siku ya leo ingekuwa ni siku ya off kwa maana ya wachezaji kwenda majumbani kwao kupumzika. Lakini wote mnafahamu ratiba ambayo tuko nayo. Baada ya mchezo wa jana, siku ya Jumatano tuna mechi nyingine ngumu, mechi nyingine muhimu ya CAF Champions League nyumbani dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Kwa upekee huo wa kuzitafuta alama tatu kwenye mchezo wa Jumatano, jeshi la Young Africans leo saa 11 jioni watakuwepo Avic Town kwa ajili ya session ya kwanza ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Medeama. Yaani maana yake hakuna kupoa na hakuna kulala. Mechi imemalizika jana, leo vijana wako Avic Town jioni, lengo kuenda kujiandaa vizuri kuhakikisha Young Africans, mashabiki, wanachama wetu wanapata furaha siku ya Jumatano. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ya mchezaji Ois Lomalisa na tayari ameanza session wiki iliyopita, alikuwa na train peke yake, bado hajajoin kwenye timu. Kwa hiyo tunamwombea kheri azidi kuimarika na ajoin pamoja na timu, tuwe na kikosi kipana zaidi kwa ajili ya michezo mikubwa kama hii. Wachezaji wengine wote hakuna ambaye ana majeraha, wako fit na wote watakuwepo pale Avic Town siku ya leo inshallah jioni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu. Mchezo huu nimewambia unachezwa siku ya Jumatano na utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huu utachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni siku ya Jumatano ndani ya Benjamin Mkapa ndiko mchezo huu Young Africans dhidi ya Medeama utakwenda kuchezwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu Medeama wanaripoti lini, wanaingia lini Tanzania. Taarifa ya kuaminika kabisa, tayari advance team yao iko hapa Dar es Salaam, na kwa kupitia advance team yao wametutaarifu kwamba watakuja kwa makundi mawili. Kundi la kwanza takuwa na watu 18, kundi la pili itakuwa na watu 17. Kundi la kwanza linatarajiwa kuingia nchini leo. Muda watakaofika bado tunafanya mawasiliano kuweza kujua exactly ni muda gani ambao kundi la kwanza la Medeama itaingia Dar es Salaam. Lakini wanakuja kwa makundi mawili. Nafikiri ni kwa sababu tu ya logistics za Afrika, jiografia yake kutoka kule Kumasi kuja hapa Dar es Salaam, labda logistics za safari zimekuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana inawalazimu kuja kwa makundi mawili. Refarii kwenye mchezo huu wanatoka Morocco. Wanatoka Morocco na center referee anaitwa Jied kama sijakosea. Huyu amechezesha mechi iliyopita tu hapa ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns iliyopigwa Kinshasa kama mnakumbuka. Ni one of the best referee kwenye football ya Afrika kutoka Morocco, na line yake yote assistant wanatoka Morocco wanakuja kuichezesha mechi yetu Young Africans dhidi ya Medeama. Hawa referee tayari wameshaingia nchini na wako tayari kwenye mazingira yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumatano. Viingilio kwenye mchezo huu kwa maana ya VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Na mzunguko, hapa ndiko sababu ambako ndugu yangu Idrisa alikuwa anauliza. Tumezoea kwenye hamasa za Young Africans kwenye mechi za kimataifa tunakuwa tuna siku za wachezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Ibrahim Bacca. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa kutambua mchango mkubwa ambao mfadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed ambao ameuonyesha. Unajua anafanya makubwa kwenye klabu yetu, lakini specific kwenye mchezo huu ametuambia amekwenda kununua tiketi zote za mzunguko, zote tiketi 45,000 za mzunguko zote Ghalib Said Mohamed amezinunua kwa fedha yake mfukoni, Akiwaomba mashabiki wanachama wa Young Africans waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sasa mtu huyu ametoa fedha hizi zote, kwa nini sisi tusimuheshimishe? Nikafunga safari mpaka Avic Town, nikaenda kuzungumza na wachezaji, nikawaambia mechi za kimataifa ni za kwenu. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Baka, ila Ghalib Said Mohamed mechi hii amenunua viti vyote vya mzunguko vyote, katoa fedha yake, kalipa kwa Ncard, wana Yanga waende Benjamin Mkapa. Kuna haja tena ya kuendelea na nyie au tumpe mzee? Wakasema kwa sauti moja, hii bwana iwe siku ya mzee. Sisi kama ambavyo ametuletea mashabiki Benjamin Mkapa, na sisi tutakwenda kuienzi siku yake kwa kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri. Ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mnafuatilia sasa hivi live kupitia Azam TV, Jumatano ni GSM Day. Na kwa nini imekuwa GSM Day? Kwa sababu Ghalib Said Mohamed amenunua tiketi zote za mzunguko kuhakikisha mashabiki wanachama wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kuishangilia Young Africans. Swali la pili likaja kwenye Maxi tulichomekea, Azizi tulibeba funguo, Baka tulipiga msuli. Kwa tajiri vipi? Hapa kwa Ghalib Said Mohamed, hapa kwa GSM, mtoko wetu ukoje hapa? Tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunaingiaje siku ya Jumatano? Tajiri aone kweli wana Yanga tunaiheshimisha siku yake, kwa sababu wachezaji wameshatuambia imekuwa GSM Day na watakwenda kuweka effort zao zote kuhakikisha bosi anafurahi na wananchi tunafurahi. Ila wananchi tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunyoe kipara au tupige kanzu kama bosi? Nikamwambia hapana. Namna pekee ya kumuonyesha Ghalib Said Mohamed kwamba sisi wana Yanga tunathamini mchango wake ambao anaotoa kwenye klabu yetu, lakini pia tunathamini alichotufanyia kwenye mechi hii ya Medeama. Maana haya ni mapambano. Tukipoteza hii mechi ya Medeama, maana yake safari imeshakuwa ngumu kabisa hii. Kwa lazima tupambane, tuchukue alama tatu. Na mapambano haya tunawafanya wana Yanga wote. Tunakwendaje kumheshimisha bosi wetu? Tukakubaliana kwa pamoja. Moja katika kitu cha maana kabisa ambacho Ghalib Said Mohamed amekifanya kwenye klabu yetu ni kuhakikisha kila msimu Young Africans tunakuwa na jezi bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Sasa basi, siku ya Jumatano mtoko wetu wana Yanga, hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapa. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yani Yanga hapa, GSM hapa. Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki, unaona vitu hivi, yaani Yanga GSM iko hapa, Yanga hapo, GSM iko hapa. Huu ndio mtoko tunaotaka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Sasa wewe njoo usivae jezi uone kama utapata hiyo tiketi ya kuingia hapa. Yaani kama una jezi ya Yanga ambayo ina GSM, wewe usije, kwa sababu wewe sio mwenzetu. Na mechi hii tunataka Yanga ndo tukajae. Mechi hii tunataka Yanga ndo tukaijaze Benjamin Mkapa. Yanga wenyewe. Si bosi wetu katulipia. Wenyewe tunakwenda pale. Na nimesoma soma mijadala kidogo mitandaoni. Oh, bosi mbona amelipia? Anachezesha vibaya. Na nyinyi si mna bosi mlipiwe. Na mnavozidi kuongea ongea hivyo, mnatengenezea mazingira mazuri Yanga, mjui tu. Tutapata kiingilio, tutakula ubwabwa mule mule na tutapewa nauli za kwenda nyumbani. Chezea Ghalibu wewe.
Yule bilionea. Kwa hiyo msemeni semeni hivyo hivyo muone. Tutakaoingia wote tukashangaa tutapewa plate za ubwabwa ndani mule. Pewa plate yako ya ubwabwa, unashiba, unashangilia, unapewa nauli nenda nyumbani. Ghalib Said Mohamed. Vyako vyako. Analipa analipa. Bosi wenu. Bosi wetu. Anaipenda timu yake. Roho inawauma nyie. Hapa. Hapa ndio ambako Yanga siku nawaambia, hapa kichwani ndiko mahala ambako Yanga tunaposema tumewaacha watu mbali, ndio tunamaanisha hicho kitu. Fanya research vizuri, utaelewa. Vitu vingine siwezi kumwagia vyote hapa, lakini ukifanya research vizuri utatuelewa Yanga tunaelekea wapi. Kwa hiyo wana Yanga, Jumatano ni GSM Day. Njoo Benjamin Mkapa, wenzangu wa mzunguko wale, umetinga jezi yako ya Young Africans, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano, njoo, lakini hakikisha jezi utakayovaa iwe imetengenezwa na GSM. Hapa sasa bosi ataona kweli kwa miaka yote aliyoinvest kwenye klabu yetu, wako watu nyuma wanamsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa tiketi zimenunuliwa, ila ili uingie Benjamin Mkapa, na hii nairudia kwa msisitizo, ili uingie Benjamin Mkapa, sitakani ubaya hapa, situletee uyanga wa sura hapa. Ili uingie Benjamin Mkapa, kama wewe unataka tiketi ya bosi, hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga iliyotengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Kama huna jezi, wahi sasa hivi pale kanunue jezi ya njano, kijani, nyeusi, vaa, ili mradi imetengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Tuna jezi za kimataifa lakini ziko pisi chache na zimeshamalizia kwa 90%. Kwa waliozipata waje nazo. Za ligi vaeni. Hakikisha jezi utakayovaa ina GSM. Bosi aone kuna watu wameniunga mkono. Mageti Benjamin Mkapa siku ya Jumatano yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama unaifuata tiketi ya bosi, tena wewe ukitoka nyumbani toka kwa confidence, uko proud na timu yako. Kwamba nakwenda Benjamin Mkapa leo hii, tayari bilionea Ghalib Said Mohamed amenihakikishia kwenda kuiona mechi ya Champions League. Toka kwa confidence, ukijiamini. Na vikundi vyangu vile vya Young Africans hapa tuelewane, na vikundi vingi vya Yanga viko vingi kweli kweli. Nataka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, vikundi vyote vya Yanga mnavyoniangalia live na mnisikiza sasa, vyote, kila mmoja, nataka nione mmekuja na mabango mbalimbali ya kumpa maua yake Ghalib Said Mohamed. Kama wewe ni bingwa wa kujichora, siku hiyo jichore GSM, andika na ujumbe unaotaka kumpatia. Nataka siku ya Jumatano Ghalib Said Mohamed aone namna gani Young Africans sisi kama wanachama na mashabiki tunaheshimu na kuthamini mchango wake. Hiyo kazi imeiacha kwenu vikundi vya Young Africans, na najua hamjawahi kuniangusha. Tulichomekea, tulibeba funguo, tulivaa misuli. Muda wa kumheshimisha Ghalib umefika sasa. Kama unajichora jichore, unaweza kuweka GSM, nenda hiyo. Kama huwezi kuweka GSM yote, weka hapa GSM, tumeelewa. Kama una kibango chao kilio kibebe, njoo nacho. Mechi inapotaka kuanza pale, mechi inapotaka kuanza, kila mwenye ujumbe wake atauonyesha na bosi ataona. Lazima tumuonyeshe tumethamini ulichokifanya. Tiketi 45,000 sio mchezo mtu kununua. Sio mchezo. Mimi ungeniambia hapa tiketi ni 45,000. Yanza Kiswahili vingi. You know hapa nini? Lakini huyu mtu kwa nia njema tu kuhakikisha hii klabu ya Young Africans inakwenda kwenye hatua ya robo finali, amenunua hizo tiketi. Kwa hiyo wana Yanga, Mungu atupe nini tena sisi? Rais mwenye akili tunaye, wachezaji wazuri tunao, bosi anayetujali tunaye. Mungu atupe nini tena sisi? Tuje Benjamin Mkapa tushangilie timu yetu.
Hapa naomba niparudie tena. Jamani, hatutaki Yanga wa sura au Yanga wa kujitambulisha. Tunataka Yanga anayekuja Benjamin Mkapa awe ametinga jezi ya Yanga, lakini imetengenezwa na GSM. Ndio ulinzi tutakaoweka pale nje. Yaani ukiona umevaa jezi tofauti na Yanga usisogee Benjamin Mkapa. Hatukutaki. Shughuli sio ya kwako. Hiyo shughuli ni ya kwetu wananchi, tunakuja kwa ajili ya timu yetu na boss ameshahakikisha tunaingia uwanjani. Kwa niwaombe siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, na wale wenzangu ambao hawatapenda kupata hiyo msongamano wa kuingia pale asubuhi, tiketi za VIPA zipo na zimeshaanza kununuliwa. VIP B zipo kwa shilingi 20,000 zimeshaanza kununuliwa. VIP C zipo kwa 10,000. Na hizi tiketi ni chache jamani. Nyinyi wote mnakuja Benjamin Mkapa. VIP A ni chache, VIP B ni chache, VIP C ni chache. Kwa hiyo hapo unaponisikia, nunua tiketi yako mapema. Wanangu wa mzunguko saizi wao wanaandaa mtoko tu. Wanaandaa mabango, wanaandaa sherehe za GSM pale Benjamin Mkapa. Wewe ambaye unakaa VIP A, wahi ticket mapema, zitaisha sababu ziko chache, ndio kweli. Wahi ticket mapema, Jumatano uje Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili jioni.